Mkutano wa pili uliofanyika jijini Dar es Salaam waisaidia Zimbabwe. Je, unajua umesaidiwa vipi Zimbabwe? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kukupa update zote zinazotokea Tanzania na nje ya Tanzania. Wakuu wa Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wamekubaliana mambo saba yakiwamo suala la kuondolewa kwa vikwazo kwa Zimbabwe, kufuatilia hali ya usalama nchini Kongo na ombi la Burundi kujiunga na jumuiya hiyo. Mengine ni kuwekeza kwenye miundombinu itakayowezesha kukua kwa uchumi katika ukanda wa nchi wanachama wa jumuiya hiyo, kuwa na chombo cha kukabiliana na majanga na suala la upatikanaji wa mapato. Makubaliano hayo yamefanikiwa katika mkutano huo wa SADC wa siku mbili uliomalizika leo Jumapili Agosti 18 jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa hotuba ya kuhitimisha mkutano huo, Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema wakuu wa nchi wamekubaliana kuendelea kufuatilia hali ya usalama wa nchi ya Kongo, lakini pia wameagiza sekretarieti kuhakikisha chombo cha kukabiliana na majanga kitakachosaidia nchi mwanachama kukabiliana na majanga kama vile njaa, mafuriko, vimbunga, magonjwa ya mlipuko na mengineyo. Amesema katika mkutano huo pia wakuu wa nchi waliopitia hali ya uchumi katika ukanda wao, ambapo uchumi wa nchi hizo ulishindwa kukua kama inavyotarajiwa kwa asilimia 7 na kushuka hadi asilimia 3.1. Hivyo wamekubaliana kuwekeza kwenye miundombinu kwa kuwa ni mojawapo ya vikwazo cha kukua kwa uchumi kwenye bara la Afrika ikiwemo nchi za SADC. Na hizo ndo update ambazo nimekupatia leo baada ya kufanyika mkutano wa pili wa SADC nchini Tanzania. Na kumbuka kwamba tupo hapo kuhakikisha kwamba tunakupa zile update zote ambazo zinafaa kukupatia wewe mtazamaji wa Kaskazini Mix. Endelea tu kubaki na sisi, usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu, tutembelee pia kwenye social network kama Instagram, Facebook na pamoja na Twitter, tunatumia jina la Kaskazini Mix, usisepe.